Bodi ya Maji la Bonde la Wami Ruvu imeendeleza jitihada zake za kuhakikisha inaongeza ukusanyaji wa mapato baada ya kupokea bajaji tatu na pikipiki tano zilizogharimu shilingi milioni 38 zenye lengo la kurahisisha ufuatiliaji wa bili kwa wateja wao. Akizungumza baada ya kupokea bajaji hizo na pikipiki, mwenyekiti wa bodi ya bonde la Wami Ruvu Hafsa Mtasiwa amesema vyombo hivyo vitatumika katika shughuli za ufuatiliaji zaidi wa bili za maji kwa wateja wao. Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Mimi ni Faridi Ngatumbura.
Tuko hapa tumepokea bajaji tatu kwa ajili ya kazi za bonde ambazo ni kwenda kufuatilia mambo ya ufuatiliaji mambo ya bili na wateja wetu. Kwa hiyo tumepata vitendea kazi. Ninachowaomba tu wafanyakazi ambao watapata bahati ya kuvitumia basi wavitumie kwa madhumuni tulioiweka, na tunajua baada ya kupata hivi kwa kweli mapato yetu yataongezeka kwa sababu tutafuatilia kwa karibu. Kikubwa ni kwamba bodi yetu sasa imeongezewa nguvu, na nashukuru tumepata bajaji tatu, pikipiki tano na magari mawili yanakuja na mengine mengi ambayo tutayaongea yakishafika. Lakini tunashukuru uongozi wa board, wa management ya bodi kwa kazi nzuri wanayoifanya, kwa sababu bila makusanyo hata hizi bajaji tungekuwa tunazisikia.
Naitwa Profesa Japhet Kashaigili tokea Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo hapo Morogoro. Ni mjumbe wa bodi na leo hii tuko kwenye tukio la kupokea bajaji za utangulizi tatu, lakini pia tunategemea tutakuwa na pikipiki na magari ambayo yatafuata baadaye. Bajaji hizi ni kwa ajili ya shughuli ya ufuatiliaji wa makusanyo kwa wateja wetu, na tukumbuke kwamba bodi kazi yake kubwa ni usimamizi wa bonde zima kwa maana ya rasilimali maji, na pia katika swala la matumizi ya maji, wateja wetu ambao wametawanyika sehemu mbalimbali inabidi tuwafikie ili kuweza kupata taarifa zao, lakini pia kuweza kujua kupeana taarifa za mabadilishano kwa maana ya kupata zile bili zao ambazo zinatokana na matumizi ya maji kwenye maeneo yao au sekta zao. Kwa hiyo kama tunavyojua, ili utaweze kutoka sehemu moja kumfikia mteja wako ni swala ambalo linahitaji uwe na kifaa cha kukuwezesha kufika kule. Kwa hiyo hii ni sehemu ya urahisishaji wa usafiri kuweza kuwafikia wateja wetu ndani ya muda unaofaa ambao ni rafiki. Kwa hiyo baada ya kupoteza muda mwingi sana labda kwenye usafiri wa umma ambao hauwezi kufikia mara nyingi sehemu husika ni wa kuungaunga, tunarahisisha sasa kwa kuwa na vitendea kazi ambavyo vitatuwezesha kuweza kuwafikia wateja wetu katika muda mfupi. Na hili tuna imani kabisa litakuwa ni tija kwa upande wa bodi, kwa sababu tutaweza kuongeza mapato, kwa maana kuna wateja wetu wengine ambao imekuwa ni changamoto sana kuweza kuwafikia kwenye maeneo yao wakati mwingine, lakini tuna imani kabisa tutawafikia katika mazingira rafiki, tutaweza kutambua shughuli zao, lakini pia kuweza kuhabarishana juu ya umuhimu wa kulipa bili zao katika muda ili kuwezesha majukumu ya bodi yasiweze kukwama.
Kwa jina naitwa Elibariki Joseph Mmasi, mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu. Ni kikao cha tano cha bodi ya sita kimekamilika muda huu, na katika kuhitimisha pia wameshiriki kufungua bajaji walizonunua wao. Ina maana ni bodi ya sita ambayo iliweka mkakati mwaka jana kuhakikisha kwamba tunapata vitendea kazi ili tuweze kukamilisha majukumu ambayo bodi imetukabidhi kama watendaji. Awamu ya kwanza tumepata hizi bajaji tatu pamoja na pikipiki tano ambazo zinagharimu karibu milioni 38, na pia tuna kibali tumeshaomba ofisi ya Waziri Mkuu kununua gari mbili, Na hata hivyo mitambo, tunategemea kuwa na mitambo ya uchimbaji kwa sababu maeneo mengi ya usimamizi yamejaa tope, yanahitajika yafukuliwe. Kwa hiyo yanapofukuliwa tunahitaji mitambo ambayo itakuwa ni mali ya serikali. Itatupunguzia sisi fedha nyingi tunazotumia kwa ajili ya kukodi mitambo kufukua maeneo mengi yaliyojaa tope. Kwa bajaji hizi zitatumika katika shughuli mbalimbali ikiwemo usimamizi wa vyanzo vya maji. Tutafika kiurahisi kwenye maeneo yetu mbalimbali, na hata hivyo kuwatembelea wateja wetu au wadau wetu katika kutatua changamoto zilizopo na pia kuwahamasisha kuona jinsi gani wanaweza wakachangia katika utunzaji wa rasilimali za maji. Ifahamike kwamba eneo letu la usimamizi ni limeanzia Dodoma, liko Morogoro, Pwani na Dar es Salaam. Hasa hii miji yote ni miji muhimu na ni miji ambayo inakuwa kiuchumi. Upatikanaji wa maji na uhakika wa vyanzo vya maji ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo tumejikita kama taasisi kuhakikisha kwamba wadau wote wanaotumia maji wanakuwa na maji ya uhakika, kwa maana taarifa sahihi wanakuwa nazo, na pia tuna uwezo wa kuwafikia kwa haraka. Utunzaji wa vyanzo vya maji ni vya kila Mtanzania. Kila mtu anayeishi eneo lolote lazima ahakikishe vyanzo vya maji vinatunzwa. Mvua zimeanza kunyesha, na wasii wa Tanzania wote kwa ujumla pamoja na wote walioko ndani ya eneo la bodi ya maji bonde la Wami-Ruvu kuhakikisha kwamba wanachukua tahadhari, maana tumepokea tahadhari kutoka TMA, huenda kutakuwa kuna mvua nyingi za El Nino. Wale wote wanaishi kwenye mabonde na maeneo ambayo yana mwago wa maji, maji mengi yanasambaa, waweze kuchukua tahadhari kukaa mbali na maeneo hayo. Na pili, mvua zinapokuwa zinanyesha nyingi na kubwa, basi wawe na tahadhari pia watoto kuogelea kwenye madimbwi ambayo kina chao hawakifahamu. Na sisi kama bodi tunaendelea kutoa taarifa mbalimbali kuonyesha hali ya maji inavyoendelea hivi sasa. Mito yetu mikuu miwili na maji yaliyoko chini ya ardhi yanayochukuliwa eneo la Makutupora kwa ajili ya jiji la Dodoma. Hali ya maji kwa sasa ni ya wastani, kwa maana inakidhi mahitaji yote ya matumizi. Lakini hata hivyo tunashukuru na tunaendelea kuipongeza Wizara ya Maji pamoja na serikali ya awamu ya sita kwa jitihada mbalimbali walizochukua hasa la uwekezaji wa bwawa la Kidunda ambalo mpaka hivi sasa tunavyoongea lina 10% kwa utekelezaji unaendelea, lakini tunaamini huenda changamoto ya ukame wa maji ambao tumeendelea kupokea au kuendelea kukutana nao kwa miaka miwili nyuma mfululizo, huenda tatizo hili lisiwepo. Na kulingana na takwimu za maji tulionayo kwenye vyanzo vyetu, hilo bwawa litajaa siku moja na msimu mmoja tu wa mvua. Mvua ikinyesha msimu mmoja bwawa limejaa na fursa nyingi zitafunguka kwa ajili ya uchumi na manufaa ya serikali na Tanzania kwa ujumla.